Very good afternoon to you. You're watching KTN Weekend at 1. It is this 27th of June 2015. My name is Najma Ismail. Now, some members of the National Assembly from Deputy President William Ruto's URP party now want the Devolution Cabinet Secretary Anne Waiguru to step aside over the National Youth Service scandal. Vocal Nandi Hills MP Alfred Keter and Women Representative Zipporah Kering say the Cabinet Secretary should pave way for an independent probe into the 826 million shilling NYS saga.
Yale yote ambayo nilisema mwaka jana sasa inaendelea kujitokeza. Nilitaja mambo za reli, naona wengine wametoka kando kidogo kwa sababu ya mambo ya reli. Nikasema mambo ya Rugut wakati anafutwa kazi NYS ni kwa sababu walikuwa wanapanga ufisadi. Ni sawa? Na sasa inatuonyesha wazi National Youth Service is with a lot of corruption cases that we have come to realize. And we hear that we've lost a lot of billions in National Youth Service. And I want the Honorable CS, mama ambao tunampenda Mheshimiwa Waiguru, tunamuomba kitu kimoja. Yeye akae kando, upelelezi ifanywe, tujue ni nani alipora mali za Kenya. Kwa sababu wakati National Youth Service ilikuwa inafanya kazi nzuri, yeye amekuwa akijifuna ya kwamba yale yote ambayo amefanya mazuri ni yake. Sasa ikifika uwizi, wanataka kumuondoa kando. Tunataka kila CS wakati unafanya mambo mazuri na yale mabaya ambayo ikitokea, you have to take responsibility and step aside like others so that you are investigated.